Haleluya, mpendwa wa Mungu. Mungu akubariki sana. Jina langu naitwa Mchungaji Bahati Mkondya. Nataka nikushuhudie matukio na pia utashuhudia kwa kuona, sio kwa kusikia tu. Utaona kwenye picha mambo ambayo yanatendeka pale tunapokuwa tunamuita Mungu. Ni dada huyu aliyekuwa amefikisha miezi 10 na hawezi kujifungua na wamesema kwamba afanyia operation.
Sikiliza, miezi mama, unanifahamu mimi? Nani aliyekuleta? Huyu hapa.
Uchungu yani nimeona tangia juzi.
Sasa sikiliza, miezi 10. Sasa miezi, mtoto huwa anazaliwa miezi mingapi? Si 9? Haya, hebu jamani, hivi hapo mimi nitakuwa nabii au sio nabii? Haya, miezi 10. Angekuwa anaenda hospitali wangefanya nini? Wewe utaona mwenyewe kwamba labda mtumishi, ndio maana nikaona kabisa ngoja niwaulize. Sababu mimi ninachokiona hapa ni wanataka wamfanyie nini? Operation. Haya dada, umesema unaitwa nani? Unaitwa Amina. Jina zuri na iwe hivyo. Na hata kama walikuwa wanakuambia bwana sasa hivi si namna gani, ulishakuwa iwe hivyo. Sasa mimi umekuja hapa Amina. Uko tayari kurudi na mtoto wako? Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, tumuombee arudi nani?
Lakini kama kawaida yetu tuna ibada ya kukutana. Nina ibada ya kukutana na mtu mmoja mmoja kwa ushauri na maombezi siku ya Jumatano kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 9. Dada yule alipofika nikafanya maombi, kwa ni kipindi cha jioni sasa nimefanya maombi kuanzia muda mrefu kwa watu waliokuwa wanakuja. Nilipofanya maombi nikamwambia pamoja na kwamba walisema utajifungua kwa operation, nilikubaliana naye kwamba ajifungue pale pale.
Wewe si ndio umekuja naye? Kaa nyuma yake. Uko tayari kumtakia mtoto wake.
Baba akijifungulia hapa ningekuja tena vifaa.
Amjaje sasa
Tumeogopa kubeba begi, watatujua, watatugundua.
atawagundua, kwani sasa mkitoka na mtoto inakuwa?
Sasa vifaa hatuna.
Okay. Kwa basi ngoja nitaomba hizo kamba zikatike, na anapotoka hapa aende ajifungue. Lakini mimi nitakiwa, unajua kuna kitu ambacho huwa nafika nikitamka neno naona kabisa kule wale waliokuwa wameshikilia wameanza kusema, ha, mbona huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, kwa nini ameenda kule? Ni wa kwetu. Mimi wao mimi nawapiga.
Akakataa kwamba ametoroka nyumbani kufuatana na itikadi ya dini yake. Kwa hiyo nikamwomba Mungu kwamba anapotoka pale akifika nyumbani kwake akajifungue na ajifungue salama bila operation. Na tukafanya maombi kwa wakati huu.
Asante Yesu kwa kunipa mamlaka. Dada huyu afunguliwe. Jesus. Asante Yesu. Anaenda kujifungua sasa. Baba, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya utukufu wako. Asante. Umenisikia. Nayabariki maji haya kwa damu ya Yesu. Ni maji yao wao wameleta, wamenunua dukani kwao. Mimi nayabariki tu ili kuondoa kila madhabahu na kila miungu ya kuzimu iliyokuwa imemfunga mtoto. Asante Yesu. Fungua.
Lakini tunashukuru Mungu alipofika nyumbani akajifungua salama Bila operation. Ni hali ya kumshukuru Mungu. Mungu akubariki sana. Sehemu mimi ambapo napatikana kanisa, ukifika Gongo la Mboto unakuja kituo kipya hapa, alafu nauliza pale kuna njia ya kuja Mongo la Ndege, yaani unapovuka mto Msimbazi, sehemu panaitwa Kilimahewa, unashuka hapo utaona kanisa kwa nyuma huko kubwa upande wa kushoto, ambapo hapo ni ujenzi unaendelea, nafikiri ni ghorofa moja. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Pale ndo tunapatikana na watu wengi, utakutana na watu wengi wanafika pale na kuleta wadhaifu na Mungu anawaponya. Karibu sana. Shalom.